Bureau de la communauté islamique du Sud-Kivu, la botte dans l'avenue Patrice Emery Lumumba, en face de l'alimentation. Amigo et en diagonale avec l'alimentation, la beauté dans la commune d'Ibanda. Au premier étage de la maison Caleb, bienvenue à tous et à toutes, suivons à l'intérieur.
Tumetembelea leo katika ofisi kubwa ya Uislamu katika jimbo la Sud Kivu.
Niko représentant provincial adjoint chargé de culte et affaires religieuses.
Idris Busonji Sungura.
Huyu bwana ni secrétaire, ndiyo.
Bureau administration.
Ndiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu pendelevu, channel Saif d'or TV. Kwa siku ya leo tumekuja kuitembelea ofisi kubwa ya Communauté Islamique katika jimbo la Sud Kivu. Tunakuomba shindikizana nasi moja kwa moja twende hadi kwa ofisi ya Chef d'Entité ambaye iko nyuma yangu hapa. Karibu. Tumekuja kutembea leo kwenye ofisi kubwa kabisa ya Communauté Islamique ya Sud Kivu. Inshallah tunakuacha ukutane na Imam Representant Chef d'Entité ambaye yuko pembeni yangu kama unavyomuona. Salamu alaikum Imam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Imam?
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda salama kabisa kwa amani, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Mashallah, tunashukuru kabisa mtazamaji, kama unavyoona ndiye representant chef d'entité wa Sud Kivu ambaye atajitambulisha kisha atatuzungumzia kidogo hapa ni sehemu gani na nini kimefanyika hapa mpaka tufikie katika level hii ambayo tunaiona hapa kama unavyoifuata katika video yetu. Lakini usikose kucomment, kushare na kusubscribe, kulike na kuwasambazia watu wengine ili waweze kutufata kwa wingi inshallah taala. Naam, kutana na chef d'entité. Naam, mheshimiwa chef d'entité, mimi leo nilikuja kutembea hapa katika ofisi yako. Nimefurahi kwanza, tunakupongeza kwa sababu hata watazamaji wanavyoona pale inaonekana ni effort kubwa ambayo mmeifanya. Sasa tulipendelea kidogo ofisi kubwa kama hii ambayo mtazamaji unaiona hapo, ilifikia aje mpaka ufikirie, na ni muda gapi, ni muda kiasi gani ambao uliutumia mpaka kuweza kupata Bureau kubwa kama hii? Ni kitu gani, ni ujanja gani uliufanya ili watazamaji wanaokusikiliza na Waislamu ambao unaoongoza katika province hii ya Sud Kivu waweze kusikia, wafaidike kidogo inshallah. Karibu sana.
Naam, asante sana bwana journaliste Imam Sheikh Maitre Saifullah Jurisconsult. Nimeshukuru kwanza, tunakupongeza na kukushukuru kabisa kuona kwamba uko moja miongoni mwa maimamu mashekhe ambayo wameshaendelea kabisa na wako na mainitiative kubwa ambaye ni initiative ya kuleta maendeleo ndani ya jamii ya Uislamu na hivyo hivyo katika ubinafsi wako kama vile familia yako, na tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kukutulia mkono wa baraka, hii kazi yako iendelee na ikufikishe mbali zaidi, na tupate sheni kubwa kabisa ambaye itakuwa ni ya Waislamu na Uislamu katika province yetu ya Sud Kivu kupitia mainitiative ambaye uko unaifanya insha Allah. Nimekushukuru kuona kwamba umetembelea leo katika ofisi kubwa ya Uislamu katika jimbo la Sud Kivu kwa kuja kutuoji masala. Masala yenyewe ilifikiaje na tumefanya miundombinu gani ili tufate nafasi kama na hii ambayo ina represente Uislamu na Waislamu province ya Sud Kivu hapa mjini Bukavu. Nitakukumbusha ndugu yangu Sheikh Saifullah Saleh kwamba hii dini ya Uislamu ni dini ya maendeleo, ni dini ambaye ina kipawa kubwa sana katika ulimwengu. Ni dini ya Allah.
Na kitu cha Mwenyezi Mungu kila wakati huwa kinapanda, hakishuki, ila tu kwa condition moja, ukifanye na ikhlasi nia na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwogopa Allah na ukatakasa nafsi yako na akili yako na matendo yako, Mwenyezi Mungu atakupandisha na hilo jambo litapanda mpaka linakuwa la manfaa ya jamii kwa ujumla. Dini ya Uislamu, nitakuwa mfupi, katika province ya Sud Kivu imesouffrir plus de 50 ans. Tuko leo na existence ya Uislamu Mkongo depuis tupate ordonnance loi présidentielle. Aujourd'hui, ça fait 53 ans. Maintenant, ukafanya ile 53 ans, ukiangalia mu province yetu ya Sud Kivu, communauté ilisha émerger namna gani? Tuko na nini pendant 53 ans? Tulishafanya nini? Na nini ndio tumeacha comme héritage kwa wale ambaye wanakuja nyuma? Na sisi ambaye tuko leo tulikuta nini? Kwa hiyo nitakuwa mfupi, maana sio huko lengo yako ya sala, kwa sababu naona hukunipa hiyo fursa ya mi kwenda huko. Ungenipa fursa ningeanzia huko, lakini acha nirudi kwenye ulizo yako. Hakuna kitu kenye kinaweza kujengewa wewe baba na familia, kama hata nyumbani kwako kama kuna magomvi, Sheikh. Katika usalama kila kitu ni possible, lakini katika mtengano na magomvi hakuna kitu kitaendelea. Baada ya Waislamu hapa kuleta mgogoro miaka nyingi, ambaye ndiyo sababu ya maendeleo ya Uislamu kurudi nyuma katika province ya Sud Kivu, magomvi isiyokuwa na misingi na sababu yoyote, isiyokuwa na rangi wala kabila. Ni mtu kuamka nyumbani kwa sababu ni Muislamu, ana uwezo wake, ana hivi, analeta magomvi katika dini ya Uislamu. Hiyo magomvi inaleta maendeleo madogo ndani ya jamii. Lakini alhamdulillah, ilipoamka viongozi ambaye wanatuongoza wakasema hapana, hatutakubali kuona dini ya Uislamu iende na didimia kwenye magomvi na mitengano isiyokuwa na faida. Wakaingilia sala hili mpaka kukapatikana muwafaka, na muwafaka ambaye tumesaini protocole d'accord, na leo Waislamu wanakuwa na uongozi ambaye ni wa maridhiano ndani ya province ya Sud Kivu, na hakuna mtu ambaye anaweza akakiuka hili jambo maadamu tumekubaliana na kuridhiana na kuamua njia ambayo tutatembea moja kwa moja. Baada ya kurudi kuona kwamba tuko kitu kimoja, tumeongea lugha moja, tuko na vision moja, Allah akatufungulia milango. Na mlango ambaye umefunguka ni kupata wandugu Waislamu ambaye tunaita en français wa partenaire, ambaye wamejiintéresser maintenant na Uislamu na maendeleo ya Uislamu ndani ya jimbo la Sud Kivu. Ndio wakaja wakaleta sapota yao. Walipoleta sapota, jambo la kwanza na matunda ya kwanza katika hiyo partenariat ndio hii ofisi ambayo unaiona hapa, Bwana Sheikh Saifullah ambaye ndiyo msimamizi wa channel hii, na tunaomba watu wa subscribe katika hii channel kwa kupatia nguvu, kwa sababu wewe unafanya mchango mkubwa sana wa kutangaza dini ya Allah na kutangaza pia maendeleo ya dini ya Uislamu katika jimbo la Sud Kivu na Kongo nzima. Kwa hiyo tunaomba Waislamu, wasikilizaji na watazamaji, uwe Muislamu na usiwe Muislamu, subscribe kwa kumsaidia huyu jamaa, kumpatia sapota kubwa. Kwa hiyo matunda ya kwanza ni hii ambayo inapatikana leo. Tunakujulisha na kujulisha Waislamu na wapartenaires wote wa non musulman na Waislamu kwamba hapa Uko katika ofisi ya représentation ya Waislamu na Uislamu katika jimbo la Sud Kivu. Désormais, kuanzia leo hii, masala yote ya Kiislamu, iwe katika administration, iwe katika culte, iwe katika développement, ni bureau hii ndiyo représentation ya Uislamu mujimbo la Sud Kivu. Ukawa na sala yoyote, ukawa na jambo lo préoccupation yoyote kuhusu Uislamu na Waislamu, pita kwenye bureau kubwa la jimbo la Uislamu, inapatikana hapa Bukavu, Avenue Emery Patrice Lumumba, mtaa wa Labote ambayo unaitwa Ndendere, communément appelé Ndendere, na adresse kubwa zaidi kwa kufaciliter Waislamu na wageni na wale wa partenaire ni kusema kwamba hapa Labote kuna magasin inaitwa Labote, au ngambo ya pili kuna alimentation kubwa inaitwa Amigo. Kwa hiyo ni en diagonale na Labote, en face na Amigo, ku Maison Kalebe juu kidogo. Unaona bwana? Kwa hiyo hii ni adresse kubwa ya bureau kama unavyoiona hapa mtazamaji, ya dini ya Uislamu katika jimbo la Sud Kivu.
Asante sana Chef d'Entité, na tunafurahi sana sisi kama vile Waislamu. Mimi naongea kwa niaba ya Waislamu ambao wako wanatufata kwa muda huu. Kuna maswali walipendelea Waislamu wajue. Sasa hii bureau yetu ya communauté yenye iko hapa, eske makamati zote ambazo tulisikia kama ulivyosema pale ziko za protocole d'accord zote zinapatikana hapa ama kila mtu iko na bureau yake kwenye sehemu yake? Kwa sababu kama ulivyosema ni protocole ya consensus ilifanyika baina ya Waislamu. Sasa hatujui eske wote wako hapa wanatumika, mnatumika pamoja ama kila mtu iko na bureau yake pembeni hivyo. Asante.
Asante sana bwana journaliste katika ulizo kubwa hii. Mi nafikiri utapata muda wa kutembea bureau kwa bureau, maktaba baada almaktaba. Yani utatembea ukitoka hapa hii ni bureau yangu mimi kama représentant provincial Sheikh SALEH Rajab. Pembeni hapa niko na bureau ya représentant provincial adjoint chargé de culte Imam Sheikh Isa Ibrahim Mangala. Nafikiri utapata muda wewe kufika ofisini kwake na utamhoji kidogo. Na pembeni kidogo kuna bureau ya administration, pembeni kidogo kuna bureau ya comptabilité, c'est-à-dire ya finance, na hivyo hivyo kuna bureau ya coordination des écoles conventionnelles islamiques dans la province du Sud Kivu. Pembeni hapa, maana yake ni katika hii bâtiment ambayo utaonesha Waislamu ndio inabeba hiyo maorgane yote ya communauté, c'est-à-dire kila organe, kila département inapatikana hapa na iko na bureau yake hapa. Kwa hiyo tunaomba Waislamu wenye kuwa na moyo safi mwema kutembelea hapa, na pili kuchangia baadhi ya vitu vya bureau, kama vile karatasi, meza au kitu fulani atakayekuwa nacho, karibu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni jibu katika ulizo yako kwa kujibia na kufahamisha Waislamu waelewe na wafahamu nini kinachojiri hapa katika hii maktaba. Na.
Kwa kweli Imam, tunafurahi, tunazidi kufurahi sana. Sasa nadhani mtazamaji kwa siku ya leo hutochelea tena, hutotafuta tena sehemu ambapo inapatikana bureau yako ya Kiislamu. Kuja hapa Labotte utakutana Imam Chef d'Entité na kamati yake yote na administration yote inaendeshwa hapa bila ya wasiwasi. Naam, Imam Chef d'Entité, mimi nadhani nilikuwa na swali ya mwisho. Pengine uko na neno fulani ya message kubwa ya kupatia Waislamu wa Sud Kivu ambao wako wanakufuata kwa muda huu, sijui ni message gani?
Message ambaye ninawapatia Waislamu, jambo la kwanza ni kufanya révolution. Révolution par rapport na yale ambayo yaneshapita, watu tuienterre, tuangalie mena maendeleo ya mbele. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tuwe kitu kimoja, tuungane mkono kwa mkono, tubannir ile madivision na mahaine baina ya Waislamu, kwa sababu haipermettre communauté kuémerger na kujidévelopper. Kwa hiyo l'union fait la force, Ensemble tunaweza kufanya jambo la muhimu, na katika division hakuna kenye kitaendelea. Na wale ambaye hawajaelewa tunawaomba mapema sana waelewe, warudi katika njia kwa sababu ya kuitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, Chef d'Entité, neno ya mwisho vipi kuhusu watu ambao wana recevoir macourrier mbalimbali ya communauté kuma misikiti kisha wanashindwa kuja kuiprésenter ku communauté, unawaambia nini, message gani?
Nawaambia kwamba kugarder macourrier ya communauté bila kuifikisha kwa uongozi ni kuchangia kuvunja développement ya communauté. Kunaweza kuwa courrier ambayo iko très important ya kutetea Uislamu na kiongozi ndio anastahiki kuitetea, wewe unaiweka, unaibakiana kwenye uliipokea, tayari utakuwa unavunja, unachangia, manake ni anti maendeleo. Hasara inaweza ikafikia katika umma. Kwa hiyo tunaomba kila Muislamu ambaye huenda kwa bahati mbaya au nzuri anaweza kukutana na courrier ya Uislamu ailete mara moja kwenye bureau ya Uislamu. Maservice yote iko hapa, chargé na courrier iko, maadministration yote, secrétariat général ipo, na kama utakuwa hauna muda, piga simu, julisha viongozi, watatuma wale ambayo wanahusika, wanakuja kuchukua kwenye huko courrier ya Uislamu. Tunaomba wa partenaire wote wahifadhi hii adresse désormais, wasio na acha misikiti kwetu sie Waislamu sio administration ya communauté. Misikiti ni lieu de culte, ni fasi ya ibada. Fasi ya ibada sisi hatuichange na fasi ya administration ya communauté. Wa partenaire wote wahifadhi hii adresse na wajue désormais adresse ya communauté ni hii, ambaye kama kutakuwa courrier au kutakuwa jambo lolote wajiadresse hapa kwa hii bureau ambaye adresse inapita pale chini, kila mtu aione kwa faida yake. Shukrani.
Asante sana, tunashukuru.
Asante. Oh, hapa ni bureau ya coordinateur wa ma école conventionnelle islamique. Voici, il est là le coordonnateur.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzuri, alhamdulillah.
Hali ni salama?
Ndiyo, salama kabisa.
Naona uko kazini.
Ndiyo. Idris Busonji Sungura.
Mashaallah. Tunashukuru sana kufahamu.
Na shi tunashukuru, kuna karibu tena.
Asante sana.
Hii ni bureau ya administration. Huyu bwana ni secrétaire adjoint wa comité provincial ya communauté islamique.
Mashaallah.
Ndio. Hii yote hapa ni bureau ya administration. Ndio.
Bureau administration.
Ndio. Kuja huko. Kuja huko. Hapa huko wazi. Hakuna wazi. Vous avez fermé? Hapa ni bureau ya comptabilité. Ni bureau ya comptabilité.
Ah, ok.
Ndio.
Très bien.
Asante. Funga Sheikh. Utafuta. Hapa ni bureau ya chef d'entité adjoint, mwikale tu wazee. Ni bureau ya chef d'entité adjoint chargé na culte et administration. Sogea kidogo vile. Na ingia tu, ingia.
Naona watu wote wako ndani.
Ndio. Ndio.
Salamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali imam?
Alhamdulillah.
Unaweza ukajitambulisha kwenye channel yetu Saif d'or TV?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Naitwa kwa jina la Imam Isa Ibrahim Mangala. Niko imamu provincial adjoint ou bien représentant provincial adjoint chargé de culte et affaires religieuses
Mashallah.
ndani ya province ya Sud Kivu. Naam.
Mashallah, naona uko kwenye ofisi yako.
Ndio tuko kwenye ofisi hapa. Kama unavyojua na wengi miongoni mwa Waislamu wanajua kwamba siku za nyuma Communauté Islamique ilikuwa katika mivutano, ilikuwa katika hali ya magomvi, lakini kwa nusra ya Allah kupitia viongozi ambao wamejitolea kuweza kutuikalisha Waislamu wa matendances zote Zenye zilikuwa na mvutano ndani ya communauté, kuweza kutuikalisha kufanya mazungumzo, tukafikia kunako maafikiano, na hiyo maafikiano alhamdulillah inaleta leo nusra kwa Uislamu kuweza kuikaa pamoja, kutumika pamoja, na umu ambao tuko ndio ofisi ya Imam Chef d'Entité adjoint chargé na culte nilivyo, ndio maana unanikuta hapa maître.
Mashallah, tunashukuru sana Imamu.
Hii yote maître shekhe ni kwa sababu ya umoja. Unajua Mwenyezi Mungu, baraka ya Allah inakuja sehemu ambao watu wako na umoja, kwa sababu mkiwa na umoja mtafikiria, mtakusanya pia mafikara yenu kwa ajili ya kuweza kufikiria kunako maendeleo. Ndiyo maana dini ya Uislamu ilitukataza magomvi, ilitukataza kuachana. Allah alitueleza katika Qur'ani ya kwamba mkigombana mtaachana na nguvu itamalizika. Hii ni moja miongoni mwa alama ambayo Allah anakuja anatuonesha ya umoja ambao unakuwa baina yetu sisi Waislamu.
Mashallah. Asante sana.
Asante sana.
Saif d'or TV inavuma, Saif d'or TV inavuma. Chaneli yetu tukufu, channel pendelevu. Saif d'or TV, la chaîne d'actualité, la chaîne du savoir. Saif d'or TV, bonyeza like, bonyeza subscribe, bonyeza kengele.